Karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi pendwa cha Manukato ya Sifa. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Leo moja kwa moja tutakwenda kuangalia habari hizi nzuri ambazo tumekuandalia mahali hapa hapa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Malaki sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inatuambia, kwa maana angalieni siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi nao watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kuchezacheza kama ndama wa mazizini. Angalia mpendwa, neno la Bwana linatuambia kwamba ipo siku ambayo inakuja, tena ni siku ambayo inawaka kama tanuru, ambayo kila mtu anayetenda maovu atakiona cha moto, kwa tafsiri ya Kiswahili chepesi. Lakini Mungu ametupa faraja sisi ambao tunalicha jina lake kwamba jua lake litatuangazia. Hii ni siku ambayo ile Bwana Yesu atakuja, ile siku ya hukumu, ile siku ya kutisha na kuogofya. Kuna mambo makubwa mawili kabisa ambayo huenda ulikuwa huyajui. Kutakuwa na watu ambao watafurahi na kutakuwa na watu ambao watalia na kusaga meno. Katika ile siku ya kuja kwake Yesu Kristo, sisi tunaolicha jina la Bwana, tunaolicha jina la Mungu, tutakuwa tunafurahi, tutatoka nje na kucheza kama ndama. Wale ambao wanaotenda maovu, wanaongoza kutenda maovu, Biblia inasema watakuwa wanakanyagwa, watakuwa na kilio na kusaga meno. Leo hii kwa tunapokwenda kujadili habari hizi njema kabisa za Mungu, ninapenda kukwambia kabisa mpendwa unayenisikiliza na unayetazama chaneli yetu hii ya Manukato ya Sifa kwamba siku ya Bwana ipo, siku ya kutisha na kuogofya. Ile siku ambayo inakuja inawaka kama tanuru, ile siku ambayo waongozao kutenda maovu watakanyagwa, watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawachia shina wala tawi. Ninapenda kukwambia wewe ambaye haujapata neema hii ya kulicha jina la Bwana, hujapata neema hii ya kuokoka, kwa nini usichukue nafasi hii? Maana siku ile inakuja ni ya kutisha, ni ya kuogofya, asema Bwana wa majeshi. Laiti kama ungelijua kwamba hakuna nafasi baada ya kufa, ila nafasi ni sasa, ungechukua hatua kabisa ya kumrudia Mungu, ya kurudi tena mbele za Mungu. Kama ulirudi nyuma, urudi mbele za Mungu, maana siku ile ya kuogofya na kutisha inakuja. Maana kutakuwa na watu aina mbili, kuna watu ambao watafurahi siku ambao Yesu atarudi, na kuna watu ambao watalia na kusaga meno, watajuta, kwa nini sikuokoka kipindi kile? Kwa nini sikuchukua hatua muda ule ule? Kwa nini nilikuwa nasikia wanahubiri lakini sikuchukua hatua? Hao watu watajuta. Lakini leo hii neno la Bwana, habari njema za wokovu zinahubiriwa, watu wanapuuza, watu wanaona hazina manufaa yoyote, watu wanaona kama ni ushamba kwa vijana kuokoka. Leo hii vijana wameliacha kanisa, wamewachia wazee, wamewachia na wanawake, lakini vijana wako bize na dunia kabisa. Lakini kila jambo na wakati wake. Biblia inatuambia mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile zilizo mbaya. Maana zipo siku ambazo zinakuja utasema, laiti ningelijua ningelifanya kumtumikia Mungu, laiti ningelijua nisingeacha kwenda kumwabudu Mungu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Angalia, Biblia inatuambia kwamba kuna watu ambao watapata aibu, kuna watu ambao watapata aibu ya milele, kuna wengine watapata hekima, watang'aa kama mwangaza wa jua. Kwa hiyo waliotenda haki watang'aa kama nyota milele na milele, lakini wale ambao walitenda maovu watapata aibu na kudharauliwa milele. Chagua leo. Ndio maana neno la Mungu limesema Mungu ameweka njia mbili mbele yetu, kwa unachagua wala hata lakini neno la Mungu linasema ametushauri tuchague uzima.
Mimi leo ninakwambia ni nafasi ambayo ya pekee ambayo Mungu amelipa kanisa na taifa zima la Tanzania na mataifa yote ambayo mnanisikiliza, mataifa ya jirani, mataifa ya Kenya, Rwanda, Kongo na ulimwenguni kote na Afrika nzima, Ulaya nzima. Ni wakati ambao wewe unatakiwa kumpa Mungu nafasi hii ya kutawala kwenye maisha yako. Kwa maana siku ile ambayo inakuja kama mwivi, siku ile inayokuja kama tanuri inawaka, inatisha na kuogofya. Yaani watu wanaotenda maovu, wanaotenda dhambi, Biblia inasema watalia na kusaga meno. Habari hizi sio ni kukutisha, ila ni kukumbusha kwamba kusudi lako la wewe kuwa hapa duniani ni nini. Kusudi la kwanza la Mungu kumweka mwanadamu duniani ni ili amwabudu. Kwa hiyo tuna option mbili siku ya kurudi kwake Yesu. Kuna option ya kwanza ni kulia na kusaga meno na kudharauliwa milele. Kuna option ya pili kufurahi na kupata heshima milele. Kwa hiyo wewe utachagua. Biblia inasema ambao hawakuandikwa jina lao katika kitabu kile watadharauliwa milele, ambapo ndio watakapotupwa katika lile ziwa la moto. Je, wewe umechagua fungu lipi? Je, unajua kwamba siku ile ya Bwana inayokuja na kutisha, inatisha na inaogofya kama nini? Siku ile hautoweza kusema ngoja nivumilie au kwamba nitastahimili. Kama unashindwa kuvumilia tu ziki za hii dunia ya sasa hivi, kama unashindwa kuvumilia tu njaa ya sasa hivi, kama unashindwa kuvumilia tu sasa hivi, utaweza kuvumilia moto wa jehanamu kweli? Ni lazima tujitafakari njia zetu na tumrudie Mungu katika siku ile ambayo itakuja. Tuwe miongoni mwa wale ambao tutafurahi milele, ambao tutapata haki na jua la haki litatuangazia. Nami leo hii napenda kukuambia kwamba siku ile inayokuja kuna watu watafurahi, kuna watu watalia na kusaga meno, kwa sababu neno la Mungu limeweka wazi. Lakini leo hii Yesu ametuambia kwamba yeye ni njia ya kweli, uzima. Kila mtu amwaminie hataingia mautini, bali ametoka mautini kuingia uzimani. Nami leo nakushauri, chagua Yesu Kristo kama njia yako, njia ya milele, njia ya uzima, njia ya kweli, ili uwe miongoni mwa wao watakaofurahi siku ile. Shalom, shalom.